Jamanini wanawake, acheni kuvaa chupi mara tu baada ya kuvumbulana. Shurti usivae chupi mwanamke immediately umemaliza kuvumbulana, kwa sababu wewe ukivaa chupi baada ya kuvumbulana unahatarisha afya yako ya kimwili, lakini pia afya ya kipochi manyoya. Tafiti nyingi zimefanywa sana na imetambulika kwamba mwanamke akimaliza kuvumbulwa huwa kuna ule ute ambao unatoka kwenye kipochi manyoya. Si kwa sababu itakuwa labda umefika mshindo, na ukifika mshindo aidha umekojoa ama umetoa ute. Sasa ule ute unaotoka baada ya wewe kufika kileleni, kuna bakteria pale kwenye kipochi manyoya na kwenye ile chupi ambayo itakuwa umeivua. Sasa wewe ukivaa ile chupi kwa haraka unasababisha bakteria ambao huwa wamejificha kwenye kipochi manyoya na kwenye chupi kuitawala sehemu ya uke wako wewe mwanamke, na hatimaye unajisababishia ama unajiweka katika hatari zaidi ya kupata magonjwa ya maambukizi na hata UTI. Kama ulikuwa hujui mpenzi wangu, sasa hivi jua. Yaani ikibidi baada ya kuvumbulana na mpenzi wako usivae chupi ndani ya saa 3 mpaka saa 6, jiachie huru ili lile zoezi la wewe kwenda chooni kukojoa, kwenda chooni kukojoa, kibofu kwanza kina release, yani kina pata afueni, unaelewa? So pia hilo zoezi la wewe kwenda kukojoa mara nyingi baada ya kuvumbulwa, unajiweka pia katika ile hali nzuri na salama ya kutopatwa maambukizi ya maradhi ya maambukizi. Tumeelewana? Kwa hivyo chonde chonde, wewe ambaye ukimaliza tu kuvumbulwa unataka kuvaa chupi, unajihatarisha mpenzi wangu.